Mfanyabiashara maarufu na mwanamuziki wa hip hop Sean Combs maarufu kama P DIDDY amekamatwa kwa makosa yanayodaiwa kuwa ni ulanguzi wa ngono na unyanyasaji wa kijinsia, jambo ambalo limeweka dosari kwa wale watu wa karibu ambao walikuwa wakishirikiana naye. Watu wengi maarufu walikuwa wakishirikiana na P DIDDY katika zile sherehe ambazo zilifahamika kwa jina maarufu kama White Parties, na sababu ya kuitwa White Parties ni kwa sababu katika sherehe hizo kulikuwa na sharti moja ambalo kila mtu ambaye alikuwa amealikwa alitakiwa awe amevalia nguo nyeupe tu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, karibu sana na kualika usubscribe katika chaneli hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe, like, share video hii, lakini pia usisahau kuniachia maoni yako. Karibu sana. Msanii huyu mwenye miaka 54 alikamatwa mjini New York mwezi huu, takribani miezi 6 baada ya mamlaka za shirikisho zinazochunguza ulanguzi wa ngono kuvamia nyumba zake mbili za kifahari za huko Los Angeles na Miami. Rapa huyo ambaye ni baba wa watoto 7 amekuwa akikana mara kwa mara kufanya makosa ya jinai, huku mfululizo wa mashtaka ya madai ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kimwili, baadhi yakiwa tangu miaka 1990. Kulingana na hati ya mashtaka dhidi ya P DIDDY yenye kurasa 14, P DIDDY anatuhumiwa kuendesha genge la wahalifu ili kuwezesha unyonyaji wake kwa wanawake, jambo ambalo linadaiwa kuanza angalau miaka 16 iliyopita. Kwa kuwa alikuwa na uwezo wa kifedha, sherehe ambazo P DIDDY alikuwa akiziandaa zilienda zaidi ya siku moja, na katika sherehe hizi kuna vitendo viovu ambavyo vilikuwa vikifanyika. Nini hasa kilikuwa kikifanyika katika sherehe zilizofahamika kwa jina maarufu kama White Parties, na ni maovu kiasi gani yalifanyika mpaka kumfanya P DIDDY kuwa katika mikono ya sheria? Inadaiwa kwamba sherehe hizo zilianza tangu mwaka 1998 ambapo P DIDDY aliandaa sherehe hizo na kuwaalika marafiki zake hasa hasa waliokuwa katika tasnia ya muziki. Inadaiwa kwamba baadhi ya wafanyakazi wake na marafiki zake walishirikiana na P DIDDY kutafuta vyumba vya hoteli, kuandaa mafuta ya watoto, kuandaa vilainishi, lakini pia kuandaa madawa ya kulevya na pombe kali kwa ajili ya sherehe hizo. Mmoja kati ya vitendo ambavyo wanawake walikuwa wakifanyiwa endapo wamealikwa katika sherehe hizo za P DIDDY, inadaiwa kwamba wanawake hao walishawishiwa kufanya vitendo vya kingono pamoja na wale wacheza filamu za ngono bila matakwa yao. Na mbaya zaidi, P DIDDY mwenyewe anadaiwa kuwa alikuwa akizipanga sherehe hizo au vitendo hivyo kisha kushuhudia vikiendelea mbele ya macho yake, na mbaya zaidi alikuwa akirekodi vitendo hivyo. Kwa hiyo endapo mtu yeyote angetaka kumshtaki P DIDDY, basi alikuwa akitishiwa maisha kutokana na uwezo na connection ambayo P DIDDY alikuwa tayari ameshaitengeneza. Katika mahojiano yaliyofanyika mwaka 1999, P DIDDY akiwa katika show inayoitwa Entertainment Tonight, aliongea maneno ambayo kwa sasa tunaweza tukasema alijitabiria kitu ambacho kitakuja kumtokea mwaka huo wa 2024. Katika maongezi hayo P DIDDY aliongea kwamba siku moja mamlaka zitakuja kusitisha sherehe zake, lakini zaidi ya yote watakuja kumkamata kwa kile alichokitaja kwamba mamlaka za kisheria hazitaki yeye kuenjoy maisha. Katika sherehe hizo ambazo watu maarufu wengi walikuwa wakialikwa, baadhi ya watu hao maarufu kuondoka, basi P DIDDY pamoja na kundi chache la watu waliendelea na pati yao ambayo ilitengwa na kufanyika kisirisiri katika vyumba vya ndani. Kuna ripota mmoja wa Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Michael Kaplan anadai kwamba katika sherehe hizo alishuhudia kitu ambacho hakuweza kukiamini. Inadaiwa kwamba katika sherehe hizo watu walikuwa